Muhula wa kwanza, runinga ya TV47 iliangazia masaibu ya kijiji cha Kapoo ambacho hakina shule licha ya kuwa na watoto wengi waliofika umri wa kuhudhuria shule. Miezi 7 baadaye na katika muhula wa pili, mwalimu ambaye alikuwa amejitolea kuwafunza watoto wa kijiji hicho bila malipo analalamika sasa akisema kuwa mti wa kipekee ambayo ulikuwa ukitumika kama darasa la wanafunzi ulivunjwa na upepo mkali na hivyo hatima ya wanafunzi wake haijulikani.
Ndiyo hali halisi katika shule hii ya chekechea ya Kapoo iliyoko Kasuroi, eneo bunge la Turkana Kusini.
5, 5, 6.
Mwalimu huyo akitia bidii huku akitumai kuwa wanafunzi hawa watapewa mtihani wa mwisho wa muhula wa pili licha ya mazingira duni ikiwemo kuandika sakafuni, ukosefu wa vitabu.
B, C, C, D.
Licha ya kuangazia taarifa hii miezi 7 iliyopita, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na viongozi na hata Wizara ya Elimu ili kuwasaidia wanafunzi hawa kupata masomo sawa na wenzao katika sehemu tofauti nchini.
Tumeomba lakini hakuna mtu ametusaidia. Sasa ndio tumeamua, huyu mama ameamua kusaidia watoto, lakini hana nguvu, hana usaidizi.
Elizabeth Lokale, mwalimu aliyehitimu hadi darasa la pili, amedai kuwa mti waliokuwa wakiitumia kama kivuli na darasa haipo tena baada ya mti huo kubebwa na upepo mkali ulioshuhudiwa.
Nilikuwa nafundisha watoto kwa miti, chini ya miti. Sasa vile mvua ilinyesha, iliangusha hiyo miti.
Kundi moja la vijana wa Kapoo wamejitokeza kusaidia kujenga chumba hiki kama makao ya muda angalau kusitiri watoto hawa baada ya mti huo kuangushwa na upepo.
Leo imetupasa sisi tuweke darasa hapa ili ndio hiyo umbali uwe na uwepesi ya hawa watoto kupata elimu, na lengo letu ni watoto wetu wapate elimu.
Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wameyataka mashirika ya umma kujitokeza na kuwasaidia wanafunzi hawa kutimiza ndoto yao, huku wakiwashauri wazazi kutoka jamii za wafugaji kutilia maanani suala la elimu na kuhakikisha kwamba watoto wao wanapokea elimu bora.
Mimi ndio mwalimu peke yangu hapa. Siku moja nikigonjeka ama wiki moja, watoto wanahangaika, hakuna mwalimu atakuja kufundisha.
Ni ombi la mwalimu Elizabeth Lokale kuwa muhula ujao serikali ya kaunti itakuwa imewatendea wanafunzi wake haki na angalau kuhakikisha kuwa wanafunzi hawa wamejengewa madarasa na kupokea vitabu.
Naomba pia serikali yetu ya kaunti atusaidie darasa. Tunaomba pia chakula, watoto wetu wanahangaika kupata chakula.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.